Mabibi na mabwana, karibu sana Jay Melody.
Bwana, shukrani sana.
Yapi maoni yako kama jinsi ambavyo Ali B amezungumza kuhusiana na namna ambavyo Jambo FM tumeamua kujikusanya kwa pamoja, tuko ndani ya jumba la Santa, mkasema hatuwezi kupita hivi hivi, lazima tupite kidogo tu tuwape hayo wanetu?
Kwanza ni kitu kikubwa kupanga mipango ya mwaka unaokuja pia, kwa sababu nafikiri mwaka unaokuja pia unakuwa na mambo mengi sana. So kwa ajili ya mwaka unaokuja mmejiandaa na mmejipanga na mmeona jinsi gani kabisa mkae muangalie mazingira ya mwakani, ni kitu kizuri. Kwa hiyo pia sisi tumepita hapa kwa ajili ya kuwapa motisha pia kuendelea kufanya vitu vizuri. Siku zote mmekuwa watu ambao mnafanya vitu vizuri. Mimi pia nimekuwa miongoni mwa watu ambao nishawahi kushiriki kwenye shughuli za Jambo FM. So na appreciate kuona mnaendelea kufanya kazi nzuri.
Safi sana. Na tuanzie hapo hapo Jay, kwenye wewe ukiwa kama moja kati ya A-list artist ambaye umeshashiriki katika shughuli zetu. Nakumbuka siku kuja Mkae mwaka juzi, ulikuja hapa na ukapiga bonge moja la show, mzee wangu, bonge moja la show. Na tukafanya interview na ulifanya interview na mimi pia. Ukaizungumzia albamu yako ijayo na ukasema albamu hiyo itatoka mwaka 2024. Mwaka 2024 ikadondoka Therapy, bonge moja la album. Kwanza hongera sana mwanangu.
Shukran, shukran sana.
Ngoma zote ni hit, yani unashindwa kujua unaposikiliza album unashindwa kuskip kwa sababu back to back ni ngoma kali. Wakati unakuja hapa mwaka juzi na unaizungumzia album kwamba utatoa album mwakani, ndio hii hii Therapy ama hapa katikati kuna gia ulibadilisha angani?
Yeah, ni Therapy kwa sababu kama nyinyi mnavyojipanga kwa ajili ya mwakani, hata mimi that time kipindi naongea hizo story nilikuwa na mimi najiandaa kwa ajili ya album yangu ya mwaka 2024. So hivyo ndio hiyo Therapy, na bahati nzuri imefanya vizuri, nyie pia mmeendelea kusupport watu wa media, ni kitu kizuri. So hata kufanya kwake vizuri kwa sababu watu wengi pia wameendelea kusupport, lakini pia mimi niliahidi, kwa hiyo nimeipeleka kama jinsi ambavyo nimeiahidi.
Jay, hivi karibuni kwa mwaka huu 2024 umekuwa na collabs nyingi sana. Ilishawahi kutokea kama Ali pengine kabla haujapata hii nafasi ambayo uko nayo sasa hivi, ili tobo ambalo uko nalo sasa hivi, kuna collab pengine labda ulikuwa unazitafuta, kuna baadhi ya artist wakubwa walikuwa wanakuchomolea, yani labda pengine ilisha kutokea kitu kama hicho na sasa hivi wanakutafuta?
Kiukweli mimi nilikuwa natambua kwamba kama sijafanya vizuri watu wengi hawawezi kunipa nafasi. Hata mimi pia nilikuwa sina pressure ya kutafuta collab nyingi zaidi kwa sababu nilikuwa najua sasa hivi siwezi kumpa mtu yoyote chochote. Umeelewa? Kwa hata that time tukikaa na management tuna discuss kwamba inakuwaje tupate collab ili uende, nawaambia time yetu bado, itabidi tufanye vizuri and then watu wataona jinsi gani wanaweza kufanya collab na mimi. Nafikiri kwa mwaka huu mimi ndo msanii ambaye nimefanya collab nyingi zaidi na wasanii ambao pia ni A-list wakubwa sana.
Nyingi sana ya. Kabisa.
Mwaka huu nimefanya kazi na Diamond na Alikiba pia.
True.
Umeelewa? Lakini nimefanya pia na kina Ommy Dimpoz, nimefanya kazi pia na kina Maua Sama zinatoka, nimefanya kazi na watu wengi sana.
Yeah.
So mimi toka mwanzo nilikuwa najua kama siwezi kupata nafasi kama sijafanya vizuri. Kwa hiyo nimepata nafasi kwa sababu ya kufanya vizuri. Ndio maana watu wanaona kabisa kuna uwezekano wa kufanya kazi na Jay nyingi. Collab zingine mpaka sasa nagombana na watu. Itabidi zistop. Mwaka unaisha huu. Mimi toka nimetoa Therapy mpaka sasa nimeachia vibao viwili na bado vilikuwa havina nafasi kwa sababu watu walikuwa wanaachia collab zao. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nimekosa nafasi sana after kuachia album yangu.
Na utaratibu wa collab za watu ambao umefanya nao ukoje? Yaani mnajipanga vipi? Kwa sababu nakumbuka katikati ya mwaka huu uliingia kwenye mzozo na Joe. Yes, uliingia kwenye mzozo na Joe, na kwa interview ambayo nilisikia ulifanya sehemu nyingine, ulisema kwamba ni Joe ni kama alikiuka kidogo timing yenu ya kutoa, kwa akakuta wewe umebanana kwenye kitu kingine, au collab hizo mbili zitoka kwa wakati mmoja, Mapozi pamoja na ile ambayo umefanya na Joe, kwa hiyo ukashindwa ujigawe vipi? Ni kweli? Na utaratibu ukoje wa kutoa kazi za collab ambazo wewe umeshirikishwa na artist wengine?
Mara nyingi kama binadamu wa kawaida huwa anatoa taarifa kwamba bwana kuna hichi na hichi na hichi kitatokea wakati fulani. Wasanii pia ni watu ambao kila mtu ana mipango yake.
Yeah.
Mfano nakwambia juzi tu kuna msanii ambaye ikabidi sasa niwaunganishe na msanii mwenzie, ongeeni basi ili tujue tunatoaje hizo ngoma. Umeelewa? Mwisho wa siku mmoja ndo akatoa, mwingine sasa hivi anataka kutoa zamu yake, kuna msanii mwingine anataka kutoa. Umeelewa? So mara nyingi huwa nampa mtu taarifa, lakini wasanii wetu pia wengine Ma legend wengine wakubwa wanaona, ah, we dogo situletee dharau, mimi natoa. Umeelewa? So hiyo pia inakuja baadaye inaleta shida. Sio mbaya kwa sababu muziki lazima itoke, lakini mwisho wa siku lazima tupeane nafasi. Na kuna wengine kabisa wanaona kabisa zikitoka nyingi ndo vizuri, umeelewa? Sio vizuri zikitoka nyingi. Ikitoka moja moja tuna push kwa urahisi zaidi. So far nafikiri kuna baadhi ya wasanii sio wengine hawawezi kuelewa, wengine wanaelewa, tunaendelea hivyo. Lakini mara nyingi mimi huwa natoa ratiba na naambia kabisa, bwana, sasa hivi natoa kazi hii, baada ya kazi hii itabidi nitoe kazi hii. Kuna muda kabisa nimeandika kabisa list ya nyimbo zinavyotoka na nikawa nawatumia, namuonyesha mtu, bwana, unaona nikitoka hapa natoka hapa, nikitoka hapa natoka hapa, ikifika hapa nitatoa ya kwangu.
Ratiba. Yeah.
So far sometimes mtu anakuwa haelewi, mwingine anataka kuweka kwenye album, mwingine anataka kufanyaje. Kwa hiyo unajikuta tu zinatoka, wengine ndio hivyo tunagombana, lakini mwisho wa siku yanaisha kwa sababu pia we are brothers, lakini pia we are artists ambao tunafanya kazi pamoja, tunakutana mara nyingi sehemu nyingi ma studio, kwa hiyo hatuwezi kugombana.
Yeah, true. Yeah. Sawa, cha mwisho kwa Jay. Jay, 2025 mwanangu. Therapy imetoka 2024, one among the best albums ambazo zimetoka mwaka 2024.
Yeah.
Tunajua kuna tuzo mwakani, mimi na uhakika nomination utaipata ya best album, album kali zaidi ya mwaka.
Yeah.
Na labda pengine inaweza ikachukua Therapy.
Yeah.
Mwaka 2025 tumejipangaje?
25 na kazi nyingi, lakini pia kuna album inakuja 25.
Safi.
Kwa hiyo nitatoa infos, watu watajua. Napanga nijue nitaachia mwezi gani. Kuna mwezi niliupanga, lakini naona watu wengi pia wanatoa album. So mwakani tunayo album, tuna ngoma nyingi zinakuja, so watu wakae tayari tu.
Safi sana. Salamu zako za Christmas na mwaka mpya ukitazama kamera.
Kubwa kwanza, heri ya Christmas na mwaka mpya watu wote ambao wameendelea kusupport muziki wa Jay. Mimi nimekuwa kijana wa bahati sana, nimepata support kutoka kwa watu wengi sana. Na watu wengi wanapenda muziki wangu, lakini watu ambao pia wa Shinyanga na Kahama tunakutana pale Magic 101. Njoo tu enjoy muziki mzuri pamoja, atakuwa mimi pale nitaimba live band, itakuwa na Ali B pia. So much love and respect kwa kila mtu ambaye anaendelea kusupport muziki wangu.